Moja kati ya wachezaji ambao wamekuja nchini Tanzania na wamedhamiria kabisa kuweza kuacha historia ya aina yake ni pamoja na Saido Ntibazonkiza Antibiotic kutoka Yanga, ambaye kwa kiasi kikubwa pia mpaka hivi sasa ameshakwisha kuonesha makali yake na tayari namba wameanza kuisoma na wamefahamu yeye ni mchezaji wa aina gani, akiwa kwenye dabi yake ya kwanza tangu kujiunga na wanajangwani hao. Na ikumbukwe amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, licha ya kwamba alisajiliwa nyuma zaidi, lakini alianza kazi pale ambako dirisha lilifunguliwa rasmi, ilikuwa ni Disemba 16, na mwisho wa siku Yanga kaanza kumtumia. Nakumbuka alianzia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida, akaweka kambani na kuonesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Hakuna mtu ambaye ameshakwisha kuonesha nia au dhamira ya kumbeza Saido Ntibazonkiza Antibiotic. Amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze, ikiwa ni mchezaji wake aliyemsajili kwa maana aliyehitaji ama ni hitaji lake lililojibiwa na viongozi wa Yanga kupitia GSM. Sasa kiungo huyo mshambuliaji hatari wa klabu ya Yanga Saidi ama Saido Ntibazonkiza ameweka bayana kwamba ndoto zake ni kuhakikisha anajenga historia katika kikosi hicho kwa kufanya vizuri kwa muda ambao atakuwepo hapa nchini Tanzania pamoja na kikosi cha Twiga na Jangwani. Nazungumzia timu ya wananchi. Nyota huyo pia ameongeza kuwa atakachofanya ni kuipambania timu hiyo kwenye kila mechi ambayo itacheza kwa ajili ya mwisho kutoa mataji. Saido Ntibazonkiza ambaye tayari pia amefanikiwa kutoa kombe moja akiwa na kikosi cha Yanga mara baada ya kuiongoza timu hiyo kutoa taji la kombe la Mapinduzi mara baada ya kuwafunga Simba Januari 13 mwaka huu wakiwa Zanzibar katika uwanja wa Amaan Stadium. Mzaliwa huyo wa Burundi ambaye pia anasema nimejipanga kuhakikisha mzunguko wa pili nacheza kwa kiwango bora zaidi kuliko ilivyokuwa na ilivyo kwa sasa, kwani nataka kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na kufanikisha kila ambacho tumekipanga kuweza kukifanya. Huyu ni mmoja ya wachezaji ambaye anaonyesha spiriti kubwa sana kuwa ndani ya Yanga, lakini mwisho wa siku pia hii ni moja kati ya nyakati ambazo inawezekana yeye binafsi akawa anazifurahia zaidi kwa sababu ya kile ambacho ameanza kukideliver ama kukitoa kwa upande wa Yanga kwa siku za hivi karibuni tangu kuweza kusajiliwa kwake. Kumbukwe mchezo wa Tanzania dhidi ya Burundi ndio mchezo uliombakisha nchini Tanzania, na akikubaliana na wananchi nini cha kufanya, ni kitu gani anaweza kukifanya, na hicho ndicho ambacho amekuja kukijibu ama majibu ya kile ambacho aliombwa kuweza kukifanya ama alisajiliwa kwa ajili ya kuweza kukifanya. Nadhani majibu yake yameanza kupatikana taratibu tu, na niseme tu anyway, huyu jamaa ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia wanatengeneza uwezekano mkubwa sana, kwa maana ya ilikuwa ni wakati mzuri zaidi pia wa kutazama ni kitu gani ambacho kingeweza kuwa kwa upande wake. Ni mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo, ni mchezaji ambaye ana mbinu, ni mchezaji ambaye anafahamu ni nini ambacho akifanye ili wapinzani waweze kumpa nafasi ya yeye kuamua aweke wapi mpira. Ni mchezaji ambaye anaweza akapiga mipira iliyokufa kwa maana ya fouls, akaipa timu matokeo. Ni mchezaji ambaye anakofa kila aina ya kitu ambacho anakihitaji uwanjani. Kocha anahitaji kitu kidogo sana kuweza kutengeneza approach kwenye mchezo akiwa na mchezaji wa aina hii, kwa sababu ni mchezaji anaweza kuzunguka uwanja mzima, kila mahala unaweza ukamshuhudia. Anaweza kukabwa na beki wa kati, anaweza kukabwa na beki wa pembeni. Kwa hiyo mara zote amekuwa ni mchezaji ambaye ana msaada kwa upande wa Yanga kwa siku za hivi karibuni, na hasa ukizingatia kiwango ambacho amekionyesha katika michezo kadhaa wakati akiwa na Yanga, ni moja kati ya furaha kubwa na nzuri ambazo kwa kiasi kikubwa pia zila kumpa wakati mzuri mbele ya kocha Cedric Kaze na hata kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo, kwa maana ya kikosi hicho cha wanajangwani, na mwisho wa siku pia kutengeneza moja kati ya muunganiko mzuri sana na kutengeneza kati ya takwimu tofauti tofauti. Takwimu za Ntibazonkiza kwa msimu mpya, kwa maana ya michezo ambayo amecheza, alicheza dhidi ya Tanzania Prison, ilikuwa ni away ambako aliweka bao moja. Akacheza wakati huo pia anacheza dhidi ya Mauritania aliweka bao moja. Mauritania tena akiwa home aliweka bao mbili. Akacheza dhidi alicheza dhidi ya Tanzania akaweka bao moja, akacheza dhidi ya Mauritania akaweka bao sufuri, akaweka bao moja, akacheza dhidi ya Mauritania akaweka mabao mawili wakati wa marejeano. Akacheza mchezo wake wa kwanza katika ardhi ya Tanzania akiwa na Yanga akiwa amevaa jezi ya njano akaweka bao mbili. Akacheza dhidi ya Dodoma Jiji Wakiwa home, ilikuwa ni Arusha, akaweka bao moja pamoja na assist. Akacheza dhidi ya Ihefu akatoa assist mbili. Akacheza dhidi ya Tanzania Prison akafunga bao moja. Ni mhenga mwenye hadithi ya kisasa, mchezaji mwenye karia kubwa zaidi kuliko mchezaji yeyote wa ligi kuu ya VPL, akizidi kuthibitisha hakwenda Ulaya kwa bahati mbaya. Ni mchezaji mwenye viwango vya aina yake, ni mchezaji ambaye anastahili kupewa nyota anazostahili kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo anakuofa kile ambacho inaweza hukitarajii kwenye mazingira husika, lakini pia ni mchezaji hatari, sio machachari kama ambavyo wengi wamekuwa wakitaja na kuweza kuzungumzia kile ambacho kipo kwa nyakati zote.
Saido, hii ina maana gani kwa Madi?
Ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye huwa iko karibu na sisi na ni mtu ambaye before match huwa anatupa motivation sana. Na nafurahia kuona jezi yangu ni mpo, itakuwa kumbukumbu inshallah ya final ya leo.
Okay, ukitoa Madi kuna maneno ambayo ulikuwa unamwambia Ommy Dimpoz, maneno gani ambayo ulikuwa unamwambia?
Mimi mshikaji wangu sana ndio maana. Na nimwambia ni mshikaji wangu na before game nimwambie nimuulize uko Zanzibar, akasema ndio, nikamwambia basi mechi
Wakati unaenda kupiga penalti ya mwisho, tension gani ambayo ulikuwa umeweka kichwani?
ushindi ndugu yangu, ushindi na ndio huyu alhamdulillah, hata tufurahie kwanza.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki Yanga nimeshasema kama kawaida, Yanga kila mtu anajua daima mbele nyuma mwiko.
Okay.
Shukrani. Maamuzi kama hiyo. Of course yes. Wapi?
Sikiliza katibu, baadaye mwenyekiti, na tunayofuata ni mgeni rasmi kukabidhi zawadi. Tunaomba utulivu. Karibu katibu.
Kwanza kupigia basi mwana. Sawa. Asikati nimemwambia ndio abishe. Kama before match nimemwambia leo lazima nikulaze.
Saido, ulimwambia nini Omi? Ulimwambia nini Omi?
Muulize aseme ndio huyo aseme.
Omi alikwambia nini?
Muulize.
Alikwambia nini?
Muulize.
Aliniuliza kwanza huko Zanzibar, nikamwambia ya niko Zanzibar, na akaniambia leo usinikimbie.
Anaanza kunikimbia sasa. Anaanza kunikimbia. Ushindi tu ndugu yangu. Nadhani ushindi kwa sababu tumekuja tuleta hapa ni ushindi. Na alhamdulillah tumeupata. Inshallah alhamdulillah kwa ushindi wa leo.
Komwa. Lakini pia wewe ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuja kuonyesha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Wewe kama mchezaji unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapata mapokezi makubwa kwa mashabiki wako?
Najisikia faraja kuona watu wananikubali na wananipenda na wananionyesha ushirikiano kutangulia viongozi mpaka wachezaji mpaka mafanzi wote. Alhamdulillah ni kitu kikubwa na kinanipa motivation na kwa inshallah najitahidi nifanye matibabu haraka iwezekanavyo ili ni vizuri mechi zingine niwe 100%, sababu nikiendelea hivi itakuwa siwaridhishi kama wanavyonitarajia kuwaridhisha inshallah.
Kwenye ligi tukutegemee Ntiba huyu ambaye tumeanza kumuona.
Nadhani inshallah nikiwa fit itakuwa hata bora zaidi ya mlivyoniona, kwa sababu nisikudanganya, siku ya leo nilikuwa niko kama 50%, lakini lazima ilikuwa ni mechi ya kusaidia wenzangu, lazima tupambane na mpaka dakika 90 nimemaliza alhamdulillah.
Okay, nikushukuru sana. Maneno kidogo kwa wanayanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Neno limoja tu, daima mbele nyuma mwiko inshallah.